Kuna dada mmoja alikuwa anakimbizwa mwendo kasi mno, yani anakimbizwa kinyama. Hatujui dada amefanya nini wala amekosa kitu gani. Bado alikuwa anamkimbiza watu wasiojulikana, wamevalia makatingi meusi meusi. Hawa ndo watu wasiojulikana sasa. Chanaga na wale wasiojulikana wa Tanzania. Hawa ni wasiojulikana mazima. Mmoja akaikiwa kamba kadansi. Ha! Anasogea alipo binti. Binti naye soaba. Mtu alipigwa ushiro. Unaijua hiyo? Inaitwa jumping ushiro. Sogezwa huko. Mtoto kike alizamia msituni. Radi kaanza kupiga pale pale. Kisha mvua ikachukua nafasi yake. Wakati katika mlima mmoja ambao unaitwa mlima wa Bambua, ni mlima wa Mianzi, ndiko ambako binti alipokuwa amezamia. Ilifika mahali akampaki farasi wake, wakati radi zinagonga gonga, hawa jamaa wakavuta mikameme. Wewe, hivyo ni vyuma kutoka Hangi mzee, vyuma vikavu vya baridi. Achana navyo. Mara ghafla mtu anastopishwa kupumua. Namna hiyo. Binti Sohaba ni kisanga. Yaani ukisikia kisanga, unajua ni kisanga na kisanga mtoto. Alikuwa anawachimbia vibaya sana. Hatujafanikiwa kumfahamu vizuri kwamba huyu ni nani. Ila vita ambayo ilitokea katika mlima huu wa Mianzi ilikuwa ni kizaazaa. Wanavunwa na Israela. Ni kuvunwa tu kwa kwenda kia. Hiyo jambia ni kali kinyama. Ha. Ehe, ni shida. Hii inaitwa hakuna mtu kuachwa salama. Wakati huo kwenye msitu wa mlima wa Mianzi, binti aliwamaliza wote ambaye aliwaona wamemfuata. Sasa akawa anatembea zake mbele aondoke. Lakini nyuma kuna kishindo. Nani tena? Kuna mtu ambaye alionekana yeye kajifunika, ila sura yake ni kama inaonekana. Huyo anaonekana ni kama general fulani hivi. Binti hajajiuliza, akadansi juu kwa juu mzee. Jomba litabasamu. Ha, maana binti hamna kitu. Kila alivyojaribu akaguswa pamzuki. Binti akaona la, nani afe? Anasepa. Jomba na unaenda wapi? Kuja hapa. Unaenda wapi? Alipigizwa, yani mpigizwa kupigizwa afu akapigizika. Pale pale mtoto kike kwenye mvua, lakini jasho limtoka.
你有灵。
Alafu anaambia sisi hatutorokagwi kamwe.